Ebana, kumbe siku ile Zuchu alikwazika sana na kitendo ambacho Esma Platnumz na shoga yake Aaliyah walikifanya mbele ya umati wa watu, kiasi cha kwamba hadi wale watu ambao walikuwepo pale ukumbini walijua kabisa wawili hawa wanamchokoza Zuchu, kwa sababu tu Esma Platnumz tayari kila mmoja mpaka sasa ameshagundua kwamba anatafuta ugomvi na Zuchu, ama ni mtu ambaye na Zuchu haviendani kabisa. Na ndio maana hata katika ukumbi ule Esma Platnumz alionekana yupo karibu zaidi na Aaliyah pamoja na watu wengine, huku akimkwepa kwepa Zuchu. Lakini kwa bahati nzuri ile party imekuwa ni party ya aina yake, kwa sababu imeweza kuwakutanisha hawa watatu, maana ilikuwa kwao ni mbinde kweli kweli kukutana pasi na sababu ya msingi, ama hata kukiwa na sababu ya msingi wamekuwa ni watu ambao wakikwepana sana. Sasa Zuchu bana, kuna kitu ambacho amekifanya, yaani ametoa dongo la wazi, amemchamba huyu Esma Platnumz na kigwegwe mwenzie ambaye ni Ali. Tena ni kichambo kile cha nguvu kabisa, kiasi cha kwamba hata wao wakijua kwamba Zuchu ametufanyia hiki wanaweza wakakerwa. Alafu siku zote mtu ambaye huwa si muongeaji sana, hata kama litokea la kutokea, siku akija kuongea ama siku akija kukujibu, basi jua kwamba ameumia sana, kwa sababu mengi huwa yanatokea na Zuchu huwa ananyamaza kimya, anaonekana kuendelea tu na mambo yake, anaonyesha kutokumaindi. Lakini katika hiki ambacho amekifanya kupitia Snapchat yake ni dhahiri kabisa ameumizwa, na ili watu wajue kabisa kama ameumia, basi ameweza kutoa madukuduku yake, na sio madukuduku tu, bali ni kama kichambo hivi kuwafikia hao wote ambao walimkwaza, licha ya kwamba pale pale stage na aliweza kuyaanika mambo yake ama kuthibitisha kwamba yeye na Diamond ni watu ambao wameshikana na hawawezi kuachiana kirahisi, lakini akaona haitoshi, kwa kuwa mmeona kama mimi na wasengenya nyie na nyinyi mkaamua kunionyesha dharau hadharani ama waziwazi, basi ndo mjue kabisa kwamba kwangu mimi mmetia nanga, na kamwe siwezi kuendelea tena kuwa mpole. Ni lazima tu sasa hivi tutapigana ama tutachangamshana kwa vyovyote vile. Kwa Zuchu kupitia kwenye Snapchat yake ameweza kushare jumbe zake hizi kama mbili hivi, lakini ukiachana na hizo kuna ujumbe mwingine kupitia kwenye Insta story yake, kwenye Instagram page yake ameweza tena kushare, na zote hizi ni memes, yani ni quotation quotation. Na siku zote mtu aweza akaweka tu kitu kama akihusiani na yeye ama kama akihusiani na hali ambayo anaipitia kwa wakati huo. Siku zote mtu akiposti kitu jua kwamba anamaanisha ama ana maana nacho. Kwa hiyo moja kwa moja Zuchu hapa tumemwelewa kwamba hayo yote ambayo ameyaweka ni majibu kwenda kwa hawa ambao yeye amewaita kama vigwegwe. Yes, yani kwani kwake ni kama watu fulani hivi ambao yani hivyo. Kwa hiyo ameweza kushare huo ujumbe. Kwanza kabisa Zuchu amesema yeye amefocus kuweka maisha yake kwenye mstari, na kuna muda anakuwa hayupo kabisa kwenye mudi, anaona ni bora akae kimya asiongee lolote. Yani kwamba yeye sasa hivi ambacho amefocus nacho ni kuweka tu maisha yake kwenye mstari. Kwa hayo maneno menene, maneno ya nje huko, kuna muda huwa yani anayapotezea. Na kama ukimkuta kwamba hayuko kwenye mudi, anaonaga tu bora akae kimya, asiongee lolote. Na hawa watu wa kukaaga kimya hawa ndo uwaogope. Yani ameongea hivi kwa sababu anajua kabisa mengi huwa yanatokea na anakuaga kimya. Na anakwambia hapa kabisa kwamba ni huwa hayupo kwenye mudi, na ndo maana huwa anakaaga kimya asiongee lolote ile. Kwa amefocus kwenye maisha yake. Kuna hii nyingine sasa ambayo ni unaona kabisa ni kijembe ama ni kichambo cha wazi wazi kabisa. Imeandikwa hivi, yani Zuchu anakuambia kuna mtu mmoja, mtu fulani alimuuliza, kwa nini siku hizi hauongei na watu fulani alafu bila sababu ama bila maelezo kwamba mimi siongei na mtu huyu kwa 1 2 3. Anakuambia somebody ask me why do you stop talking to some people without any explanations? Yani amemuuliza hivyo. Sasa yeye akajibu akasema, because people know what they have done to me. I'm not about to address anything to a grown person. You moved how you moved and I moved out your way respectful. Yani anakwambia kwamba alichowajibu ni kwamba, au alichomjibu huyo mtu ambaye amemuuliza, amemwambia ni kwa sababu Wanajua kabisa kile kitu ambacho wamenifanyia. Na anakwambia mimi siwezi nika address anything to a grown person. Yani siwezi nikaja hapo nikaongea ongea na mtu mzima, ama siwezi nikaja hapo nika explain vitu kuhusiana na sababu ambazo pengine zimepelekea mimi nisiongee naye ama ni nini, kwa sababu yeye ni mtu mzima na anajua kabisa kama amenikosea. Kwa anachokifanya yeye, kama wewe umemove kwenye maisha yake, you moved how you moved, yani kwamba unaondoka kama hivyo ambavyo umeondoka, na mimi pia najitoa kwenye maisha yako. Yani najitoa kabisa kwako, tena kiamani na kiheshima, wala hatuzungumzi kwa sababu wewe ni mtu mzima, unaelewa kitu ambacho umekifanyia. Inafikia stage kwamba nawe unasikia aibu, unaondoka zako, unajiondokea kwenye maisha yangu hivyo ambavyo umeondoka, na mimi pia najiondokea zangu kwa njia zangu, nachukua 50 zangu kiheshima kabisa, kuliko eti kuja hapo wewe umenifanyia 1 2 3 nini nini, yani ile kuchambana kama Waswahili. Yani ni hapa Zuchu anamaanisha kwamba hana. Kwa hiyo haya yote unaona kabisa ni ujumbe huu kwenda kwa Aaliyah, kwenda kwa Esma Platnumz. Juzi kati hapo ulisikia taarifa kwamba Esma Platnumz ameblokiwa, sijui ameunfollowiwa na Zuchu. Na Zuchu alikuja kujibu akasema kwamba mimi sijamunfollow wala sijamblock, ila simu yangu tu wadukuaji walifanya yao. Kwa hiyo ikajikuta ameunfollow na kublock watu kadha wa kadha, sio Esma tu mwenyewe. Lakini Esma ni kama alisha tafsiri hivyo, unaona, na akajitoa kabisa kwenye maisha ya Zuchu. Yani automatically akajitoa kabisa. Kwa hiyo kuanzia pale wengi sana na hata kabla pale walijua kabisa kwamba sasa hivi Zuchu na Aaliyah ni watu ambao hawapiki, I mean Zuchu na Esma Platnumz ukiachana na Aaliyah ni watu ambao hawapiki na kupakua. Na huu ujumbe pia ni hata kwa Aaliyah, kwa sababu Aaliyah na Zuchu walikuwa ni marafiki, lakini imetokea stage hapo wamezinguana. Na Zuchu hilo swali huwa anakutana nalo mara kwa mara. Nakumbuka kwenye interview yake ambayo alifanyiwa na Diva, kumradhi, Diva the Boss alivyomfuata pale nyumbani, alieleza kwamba urafiki wao kwa sasa haupo kama vile ulivyokuwa awali. Means mawasiliano pia hakuna, na ndio maana tukamuona Aaliyah amehamia kwa Esma Platnumz. Kwa maswali kama hayo anakutana nayo kwamba mtu anakuja ananiuliza kwa nini hauongei na mtu fulani, alafu bila yani hutuelezi sababu, yani hatujui wala nini. Kwa hiyo Zuchu anakuambia kwa sababu wanajua kabisa kile ambacho amenifanya. Mtu kishajua kabisa umemfanyia kitu fulani, automatically mtu anajisikia tu aibu. Hata kama yeye hajaja kukufuata kwamba nimesikia 1 2 3. Unajua kuna wengine wananyamazaga tu hata kama wakisikia mabovu yaliyosemwa juu yao na wanajua kabisa mtu aliyesema ni nani. Unafiki tu ambao unatokea kwa marafiki, wananyamazaga. Kwa mtu ukishajua kabisa kwamba habari imeshamfikia, naona kabisa nimeshamfanyia mbaya, nimemuumiza. Yani Zuchu anakuambia mimi hata siji kwako eti ku address anything. Yani kwa mtu mzima kama yani sipo kabisa. Kwa hiyo anaondoka zake na mimi pia naondoka zangu na njia yangu kiheshima kabisa, bila kuvunjiana heshima na mambo mengine kama hayo. Kwa hivyo ndivyo ambavyo alimwacha Aaliyah na akamwacha Esma, kwa sababu anajua kabisa wamemtenda vibaya, na Zuchu sio mtu wa hivyo. Kuna hii hapa ambayo Zuchu pia ameiachia kupitia kwenye Insta story yake huko Instagram. Imeandikwa hivi: ukimtegemea Mungu haimaanishi kwamba hautapata matatizo. Utapata matatizo, lakini Mungu atakupa njia ya kuyavuka. Unaona? Yaani kwamba anaamini kabisa kwamba haya nayo yapitia sio kwamba hapaswi kuyapitia eti kisa anamwamini Mungu ama ni nini. Ni lazima upitie matatizo, ila tu kwa kuwa unamtegemea Mungu na unamwamini, basi anachokifanya ni anakupa njia, anakupa njia ya kutokea, ama anakupa ile njia bora ya kuyavuka. Kwa hiyo ndo hiko anakuambia ukimtegemea Mungu haimaanishi kwamba utapata matatizo. Kwa hiyo anaamini kwamba hayo matatizo yapo na yataendelea kuwepo, ila Mungu atampatia njia bora ya kuyavuka. Huyo ni Zuchu jamani. Sijui kama umemuelewa kama vile ambavyo nimemuelewa mimi. Na kama haujamuelewa basi pitia muda wako, pata muda wako zipitie vizuri hizi ambazo ameziposti, then utaelewa kabisa kwamba Zuchu ni mtu wa aina hiyo. Haongeagi na watu wazima ambao wao wenyewe binafsi wanajua kabisa tumemkwaza mtu fulani. Kwa automatically wanajiondoa na yeye pia anajiondoa, anapita huko, yani kiheshima kabisa bila vurungati na mambo mengine kama hayo. Yaani swala Waswahili wanakaa na kuchambana chambana na vitu vingine kama hivyo, yeye hana kabisa. Kwanza anaendelea sasa hivi kufanya mambo yake, anaendelea kuyatengeneza maisha yake, amefocus na maisha yake. Na wewe achilia comment yako juu ya hilo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.